Yona sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari zikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala kundi la ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, na wamlilie Mungu kwa nguvu, naam, wageuke kila mtu waache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, bali Mungu akagairi neno lile baya ambalo alilisema atawatenda asilitende. Hapa naomba unisikilize sana. Pointi ya hapa ni kwamba Mungu ameamua kufanya kitu. Ujumbe wa Yona haukuwa na tubuni mtaangamizwa. Je, hili ni swali? Hili sio swali. Je, hili ni onyo? Hili sio onyo. Hii ni nini? Taarifa. Baada ya siku 40 Ninawi mtaangamizwa. Maana yake kama baada ya siku 40 Dar es Salaam itaangamia, si unahamia Morogoro? Unanielewa? Kwa sababu itakayoangamizwa ni nini? Unahamia Morogoro shehe. Ili wakati wanaangamiza wakimaliza, si unarudi? Lakini ni Mungu alikuwa ameshaamua kwamba hawa jamani nimeshawachoka, lakini mimi sifanyi jambo bila kuwajulisha watu. Kawaida ya Mungu, Biblia inasema kwa maana Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Kila linalotokea hata katikati yetu kuna mtu amejulishwa, ila anakuwa amekosa tu namna ya kumwambia muhusika. Oh, fulani kafa, mimi niliota ndoto amefariki, mbona hukutuambia? Basi nilikuwa najua ya uongo. Fulani amefunga, ametangaza uchumba, niliota. Hakuna jambo chini ya jua hapa. Mimi nikiwauliza watu mmoja mmoja, nani ameota nini kuhusu mimi, nitapata majibu ya maswali yangu yote. Na tukimuuliza mmoja mmoja, umeota nini kuhusu Baraka? Kwa hiyo majibu yetu huwa yamo humu humu, ila tu shida ule ujasiri wa kusema, kwa sababu umeota jamaa anafariki wiki ijayo. Unawezaje kumwambia mtu kwamba nimeota umefariki? Si atakwambia kwamba ilikuwa taarifa au uliota ili ulizuie lisitokee.
Uliota ili ulizuie lisitokee, wewe ukalikalia tu mpaka mtu amefariki, ndio unatuambia ufai. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawapa taarifa. Unakumbuka vizuri Mfalme Hezekia aliletewa taarifa na nabii nani? Na nabii nani? Isaya. Akamwambia, andaa mambo ya nyumba yako, maana hakika utakufa. Hiyo sio swali. Na wazi kwamba tubu, Mungu amesema utakufa. Jiandae andae, kama ulikuwa na ada za shule lipa. Kama kuna kibubu unawekaga hela, waelekeze watu kizikaliwa na mchwa baadaye, zile noti zikaliwa na mchwa. Kama ulikuwa na deni hujalipa, ni ustaarabu wajulishe. Yaani andaa vitu. Jamaa aliandaa kuandaa, akakataa kuandaa, akageukia kichwa chake kwenye ukuta, akasema nifeje kwa mambo makubwa niliyofanya. Akaanza kumwambia Mungu, Mungu kumbuka nilifanya hivi, kumbuka nilifanya hivi, kumbuka nilifanya hivi, kumbuka. Akalia kabisa, akalia, kumbuka nilifanya hivi. Kabla hata yule aliyemletea taarifa hajavuka. Yule jamaa alikuwa hatari. Hajiulizi kama wewe kwamba nimesikia ujumbe kanisani na tafakari sio nitafanyaje. Yeye kuambiwa tu bwana, andaa mambo ya nyumba yako, hutakufa, utakufa. Akageukia kwenye ukuta, Mungu angalia anavyokutolea fungu la 10 sadaka kwenye ujenzi, nilivyomwaga zege. Wewe hata hayo huwa huyatumii wakati wa maombi. Nilivyomwaga zege, navyoimba, pamoja na mapungufu nilionao, lakini Mungu angalia hivi, Mungu angalia hivi, Mungu angalia hii, Mungu angalia, angalia. Huyu aliyeleta taarifa hajavuka geti, akaambiwa na Mungu, jamaa akalia sana. Rudi kamwambie nimemwongezea miaka 15. Jamaa yuko amegeukia uso kwenye ukuta anashangaa kanga nini? Mungu amesema amekuongezea miaka 15. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu asiongee na anayeomba? Si unijibu basi. Huyu anayeomba, maana mashendele, Mungu nikumbuke, elelele. Mungu anasema kwamba nenda ukamwambie Hezekia. Kwa nini asiongee na anayeomba? Usidharau watu. Mtu yoyote anayewekwa na Mungu kuwa ndiyo sauti ya mwongozo wako, ndiyo Mungu yuko kwake. Kwa sababu huyu ameshaenda, ameshavuka na kuvuka tayari. Bwana, hebu rudi ukamwambie jamaa Isaya bwana. Akarudi. Na kumbuka Isaya hapo alikuwa anaumwa. Sio kwamba ilikuwa tu atakufa, alikuwa anaumwa na jipu. Umeelewa eh? Alikuwa na nini? Jipu. Hatujajua la wapi. Akaambiwa bwana jipu lako, akapewa na majibu, jipu lako hili bwana, chukua mkate, bandika mkate. Ushawahi kuona mkate unatibu majipu kabisa? Mkate, mkate kabisa. Si starch tu. Ni kuonyesha mkate, mimi ndimi huo mkate wa uzima. Akapona jamaa, akapewa miaka 15. Ni somo lingine hapo lipo kwamba unapoongezewa miaka uitumieje. Ni somo lingine, namna ya kutumia miaka ya kuongezewa. Unajua kabisa ulipata ugonjwa fulani, yani kidogo kidogo, yani baadaye ukaamka. Ajali ilikukosa, ulikuwa umeweka hivi mlango, lori likapita likaondoka na mlango, alafu wewe ukabaki huko sawa. Ni miaka ya kuongezewa. Baada ya ule ugonjwa mkali ule, baada ya ile dhiki ile, baada ya matatizo yale, bado ukaishi. Namna ya kuitumia miaka ya kuongezewa. Hezekia alipoongezewa ile 15 akaharibu zaidi. Utamsoma Hezekia kwa wakati wako. Afadhali asingeongezewa. Matumizi ya miaka ya kuongezewa. Baba, naomba niishi. Hey. Kwa hiyo unaona ameambiwa Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Is an information. It is not a condition that Ninawi repent.
Within 40 days you will be destroyed. No, Ninawi baada ya siku 40 utaangamizwa. Lakini watu walinayo reaction yao. We learn reaction to problem. Ukiwa na tatizo unaweza kuitikia kwenye tatizo ukalikuza tatizo. Mpata tatizo, cha kwanza kuwaza, najua tu ni fitina hii, wacha na mimi nimtafutie zengwe. Una tatizo, najua nitafute vibaka wampige wamnyoshe. Najua ni fulani, namwendea kwa mganga wa kienyeji. Ni tatizo, namkimbilia Bwana. Kwa hiyo reaction yako kwenye tatizo ina maana sana kuliko tatizo lenyewe. Your reaction to problems matters so much. Mwingine ana matatizo, kabla huja react uone hivi reaction yangu itanisaidia kutoka kwenye tatizo. Sawa, nimechelewa kuolewa sasa, na react vipi? Tafute tu mtu yoyote bwana, tuzae, mzae. Sasa Mungu amekuwekea mumeo ukiwa na miaka 45, atakapokuja mumeo itakuwaje? Mtoto huyu, me I tell you, ni afadhali usipate kabisa kuliko kupata kitakachokutesa.